Kwa kweli kabla ya huu mradi haujaingia kwa wanakikundi, kulikuwa na uharibifu kwenye mazingira yetu msituni. Kulikuwa watu wanaenda kwenye kuwinda wanyama pori na mioto ilikuwa inatokea sana. Lakini tangu tuingie kwenye mradi huu, ni mradi mzuri sana, watu hawaendi tena. Naomba Mungu anisaidie. Matarajio yangu ni kupata maziwa na pia nitanufaika mbolea. Nitakuwa napandia migomba ya ndizi na kupandia mazao.
Kwa mfano nguruwe hawa wakizaa, tunauza tunapata fedha za kutusaidia. Tukiuza vitoto maana yake tunapata hela ya kutusaidia. Jambo nyingine kwa nyama, tunapata nyama kwa urahisi kwa sababu muda uliopita nyama tulikuwa hatupati kwa urahisi, mpaka pengine tubahatishe kwa mtu ambaye anatuuzia nyama wa porini, alafu ndio tunanunua. Kwa sasa nyama tunapata kwa urahisi kwa sababu tuna mifugo mingi ya nguruwe. Kwa kweli mazingira yalikuwa yanaharibika sana kwa sababu wawindaji wakienda huko wakiua mnyama lazima wawashe moto. Wakiwasha moto ulikuwa unasumbua sana, pengine wilaya nzima, kijiji kizima tulikuwa tunafanya kazi ya kuzima mioto kutokana na wawindaji. Sasa hivi mioto kama tunavyoangalia mioto imeshuka sana, haitokei kwa sababu wamepungua hao wawindaji.
Tangu mradi umeanza, maanake tumenufaika kwa vitu vingi na kipato kimebadilika. Unakuta kipato tunaendelea kupata hivyo, na mbolea tunanufaika, maziwa tunanufaika, na kipato kiujumla kimebadilika na mradi unaendelea vizuri. Kimebadilika kipato kwa sababu ukiuza maziwa vile unapata hela, unaenda mashineni, ukiuza mbolea unatumia matumizi ya nyumbani pia.
Moja, huu mradi umetuepushia changamoto ya kwenda msituni kuwinda, kwa sababu kabla ya mradi kuingia kijijini kwetu watu walikuwa wanaenda sana msituni kuwinda kwa ajili ya kupata kitoweo, lakini sasa mradi huu umeingia kijijini kwetu, watu msituni hawaendi kwa sababu wakitaka kitoweo, wana kikundi tunafuga samaki hapa, wanaongea na sisi, tunavua samaki, wanapata chochote kitu. Kwa hiyo huu mradi umetupa faida kubwa. Alafu faida nyingine kiuchumi pia tu kidogo angalau uchumi umeongezeka, kwa sababu kabla ya hapa yani wanakikundi walikuwa wanakikundi au wananchi kiujumla tulikuwa hatuna namna ya kufanya. Sasa tuna mradi wa samaki hapa, tumekosa fedha matumizi, tunakuja tunavua, tunapata chochote kitu.